Ufaransa ya Emmanuel Macron inaungana na Ujerumani katika kutetea mauaji ya kimbali yanayoendelea hapo Gaza ambayo Myahudi huyu Bibi Netanyahu amekaza kichwa, amekaza fuvu katika kuhakikisha anaendeleza mauaji hapo Gaza. Sasa Ufaransa imeingia katika kuungana na Mjerumani kutetea hii jinai ya mauaji hapo katika ukanda wa Gaza. Ndio maana siku zote waga tunaongea tunasema yani hawa watu sijui tukwambie nini ili uweze kuelewa. Tatizo ni kuwa tunaishi kwenye ulimwengu wa propaganda. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao umejaa propaganda nyingi sana. Na ndio maana nakumbuka bado kauli ya mtaalam na mtata Adolf Hitler pamoja na mwenzake yule wa aliyekuwaga wapi huku, alikuwa ni Mongolia, alikuwa anaitwa Genghis Khan. Waliwahi kusema kauli hii kuwa utakaposhinda vita vya propaganda ni rahisi kupiga taifa lolote lile. Kwa nini? Kwa sababu vita ya propaganda ni mbaya zaidi, kwa sababu inadili na akili za watu, inadili na fahamu za watu. Na ukumbuke kila kitu unachokiona huwa kinaanzia hapa kwenye akili. Kwa hiyo ndio maana unaona sasa Ufaransa inaungana na Ujerumani katika kutetea mauaji haya ya kimbali ambayo Myahudi anaendelea kuyafanya pale Gaza, au Bibi Netanyahu anaendelea kuyafanya pale Gaza. Na taarifa inasema hivi: serikali ya Ufaransa imeungana na serikali ya Ujerumani kueleza kuwa sheria ya kimataifa kuhusu mauaji ya halaiki haitumiki kwa Israeli. Ile kitu anakuambiaga no one above the law, kuna watu wako above the law. Hawa ni Wafaransa wamesema kuwa hiyo sheria ya Umoja wa Mataifa haitumiki. Tunakumbuka hapa juzi hapa Afrika Kusini, ndugu zetu hawa walipeleka kesi huko ICJ kulishtaki taifa la Israeli kwa mauaji ya halaiki yanayoendelea pale Gaza, na mpaka sasa hivi tunavyoongea ni watu 25,700 wameshakufa, wakiwemo watoto zaidi ya 10,000 mpaka sasa tunavyoongea hivi, ndani ya miezi minne no, ndani ya miezi mitatu na siku kadhaa, au niseme ndani ya siku 105 watu 24,000, no, 25,700 tayari wameshaaga dunia hapo Gaza. Kumbuka lengo la Myahudi ni kutaka kuifutilia mbali Palestina. Lengo la Myahudi ni kutaka kuifutilia mbali Gaza isiwepo kwenye ramani ya dunia. Ndilo lengo la Myahudi. Sasa Ufaransa wanaungana na Ujerumani katika kupinga na kusema kuwa hii mahakama au hii sheria ya kimataifa kuhusu mauaji ya halaiki hailihusu taifa la Israeli. Ndio utashangaa. Yaani Israeli yeye anaruhusiwa kuua, ila inawahusu watu wengine ambao watu wengine hawa ni kama wakina Putin. Maana Putin naye alishtakiwa pale makosa 20,000. Shetani mwenyewe sidhani kama ana makosa hayo yote kwa Mungu. Lakini Putin alishtakiwa kwa sababu eti ameiba watoto nchini Urusi. Ili sintaacha kuliongea kwa sababu ndugu zanguni, tunaishi kwenye ulimwengu ambao uongo umegeuzwa kuwa ukweli na ukweli umegeuzwa kuwa uongo. Angalia kwa hiki ambacho Netanyahu amekifanya, kuua watu 25,700 hapo Gaza, lakini wakiwemo watoto 10,000. Angekuwa hayuko upande wao, manake huyu bwana angekuwa tayari alishashtakiwa, mashtaka yalishafunguliwa na alishakamatwa tayari, ingekuwa ni tayari iko namna hiyo. Lakini kwa sababu yuko upande wao, kumbuka wao wakifanya vitu ni halali, lakini mwingine akifanya kitu hicho hicho ni haramu, ni mwanaharamu. Ndio maana umeona hata wazee wa Yemen, serikali ya Marekani inataka kuwaharamisha kama kundi la maharamia na hawaharamisha kama kundi la manyang'au hivi. Lakini wao wanafanyaga vitu vingi sana kuliko hata hivi ambavyo Yemen wanavyovifanya. Na Yemen yuko pale anakuambia kulipua zile meli ni ushindi wa Palestina. Lakini anaambiwa huyu ni mwanaharamu mkubwa. Lakini kumbuka wao wanachokifanya, wao waga wanafanya hivyo, hakuna anayewaita wanaharamu. Sasa wameingia mpaka mahali kabisa kuitetea Israeli na kuwa hizi sheria za Umoja wa Kimataifa hazilihusu taifa la Israeli. So sad kwa kweli. Kwa watu wengine wakiua ni halali, lakini mwingine akifanya hivyo ni haramu kwao. Sasa angalia hapa.
Wanatetea mauaji ya kimbari ya Israeli ambayo dunia nzima tayari inayaona kwa macho yao katika mahakama ya kimataifa ya haki, ile ICJ, International Court of Justice. Watu mataifa mengi yanaona, na ndio maana ndugu zetu Afrika Kusini wakapeleka kesi kule, lakini wasingeweza kusikilizwa au kesi yao isingeweza kusikilizwa kwa sababu ya upande walioko ni upande wa BRICS, ambao upande huu ni upande hasimu kwa haya mataifa ya manyang'au, kwa wasingeweza kusikilizwa. Ndio maana unaona ile kesi ikatupiliwa mbali. Sasa Ufaransa imekuja kuungana na Ujerumani kupinga hiyo kesi, kumshtaki nani? Kumshtaki huyu Myahudi ili kufanya kejeli kuwa kubwa zaidi. Na Ufaransa, kumbuka, ni moja wapo ya nchi waanzilishi wa hii mahakama. Ufaransa, kama wanapenda haki, Wafaransa ni mojawapo ya waanzilishi wa hii mahakama ambayo ilikusudiwa kulaani haswa aina hii ya mauaji ya kimbari, kwa sababu ndio lengo la mahakama hii ya ICJ. Lengo lake ni kulaani mauaji yoyote ya kimbari kwa kiongozi yoyote duniani bila kujali ni wa namna gani. Lakini Marekani huwezi ukamshtaki pale, huyu Israeli huwezi ukamshtaki pale, Urusi pia huwezi ukamshtaki pale, kwa sababu ukiangalia Marekani wanakuambia wana mahakama bora zaidi kuliko hizi za ICC na ICJ ambazo zilianzishwa, mimi nasema zimeanzishwa mahususi kwa ajili ya kudhibiti viongozi wa Afrika, sio watu wengine. Ni kwa ajili ya kuwadhibiti viongozi wa Afrika, hasa wale wanaonekana kuwa wana misimamo, lakini wasiokuwa na misimamo, twende tu, twende kazi. Wenyewe mnakumbuka hapa kuna bwana mmoja mrefu hapa East Africa hapa, sintamtaja jina, mrefu sana hivi mwembamba. Nyi wenyewe mnakumbuka kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya, ingekuwa angetakiwa kuchukuliwa apelekwe wapi huko kwenye hizo mahakama, lakini kwa sababu ni mtu wao hawawezi wakafanya hivyo hata kidogo, hawawezi wakafanya hivyo hata kidogo. Nyinyi wenyewe mnamjua na nyinyi wenyewe mnakumbuka au Umoja wa Mataifa walikuwa wanasema Iran is the engineer of region instability hapo hiyo Mashariki ya Kati. Lakini hapa pia we have an engineer of region instability hapa hii Afrika Mashariki kwenda huko kwingine kwingine huko. Lakini nyinyi wenyewe mnamjua, lakini hawezi akachukuliwa hapa akapelekwa kwa sababu ni mtu analinda maslahi yao. Na ukilinda maslahi yao, mwisho wa siku ukiwa unafanya vitu ambavyo sio vitu vizuri, watakuita a good dictator, walivyo wanafiki. Watakuita a good dictator. Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Sasa hii mahakama ilikusudiwa kwa ajili ya watu wanaofanya mauaji ya kimbali, kulaani mauaji ya kimbali na kukamata viongozi ambao wanafanya mauaji ya kimbali. Kwa kiongozi ambaye alitakiwa kukamatwa hapa ni Netanyahu, lakini Ufaransa, Ujerumani walianza kupinga, Ufaransa ndio wamekuja kuungana na nani? Na Wajerumani. Na ukumbuke Wajerumani ni wanafiki kweli kweli, kwa sababu Ujerumani ndio ambao wamekuwa wameua Wayahudi milioni 6 kama wasemavyo, ingawa habari zenyewe zina chumvi sana huko ndani kuhusiana na mtaalamu au mtata Adolf Hitler kumchafua zaidi, lakini tukubaliane tu hivyo kuwa okay, Wayahudi milioni 6 waliuawa. Kwa leo Ujerumani imekuja kwa ajili ya kupinga hayo yote. Lakini hapa kuna habari hapa inasema waziri wa Israeli Ben Gvir amesema lazima twende vitani, tukapigane na wa Hezbollah. Ndicho ilichokiongea. Lazima tuende vitani tukapigane na wazee wa Lebanon. Ikiwa hatutaanzisha vita haraka dhidi ya wazee wa Lebanon, itakuwa vigumu kwa wakazi wa kaskazini kurejea. Na huyu alikuwa anafanyiwa interview, na aliyekuwa anamfanyia interview ni mwanamama mmoja. Alishangaa sana, alistajabishwa sana na kutishwa na ujinga uliokuwa ukimtoka huyu waziri wa Israeli. Yaani wamefika mahali sasa hivi wamechanganyikiwa, hawaelewi ni nini cha kuongea na ni nini sio cha kuongea. Ni nini cha kuongea na ni nini sio cha kuongea. Okay, kuna habari nyingine nitakuletea baadaye kwa kuifafanusha zaidi kuwa maafisa wakuu wa Hamas wanakutana na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi leo hii. Leo ni tarehe ngapi? Tarehe 20 leo. Wanakutana naye leo hii tarehe 20 ya mwezi wa kwanza 2024 huko Moscow, jijini Moscow. Na tunakumbuka mwanzo waliwahi kwenda hawa viongozi wakubwa, alikuwepo Hania ambaye ni kiongozi mkuu wa wazee wa kundi hili la wazee wa Gaza. Walienda pale Moscow kuenda kuonana na uongozi wa kule. Tunakumbuka Israeli aliionya Urusi kuwa ole wenu muwapokee hawa. Sasa hawa wanaenda kukutana na naibu waziri wa mambo ya nje huko mjini Moscow. Hawa ni maafisa wakuu wa Hamas ambao wanakutana na naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi leo hii tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mjini Moscow, na wanasema kule wanaenda kupewa mbinu na mikakati na mipango ni namna gani ya kupigana, kwa sababu Urusi au Vladimir Putin hawezi akaingia moja kwa moja kwenye hivi vita, lakini atakachokifanya ni kuwapa mipango zaidi kuwa kwenye kupigana kwao wapigane namna gani. Lakini hii habari takuja kukuletea zaidi vizuri zaidi hapo baadaye. Tuendelee kufuatana hapa, tunaendelea kuchambua na habari zetu sio za uongo. Nyinyi wenyewe nendeni mkazifuatilie, kwa sababu watu wengine wanadhani kuwa ni habari za uongo. Na kuna ndugu yangu mmoja akaniambia, bwana, mlivyokuwa mnachambua mimi nikaona nyinyi ni waongo, nyinyi ni propaganda, lakini kadri nilivyoendelea kufuatilia na kuja kugundua habari zenu ni za uhakika kwa 100%. Sisi hatuna haja ya kukudanganya, hatuko hapa kukudanganya, ila tuko hapa kukufanya uelewe dunia inavyoenda. Tuko hapa kukufanya uelewe hiyo Mashariki ya Kati panavyoenda. Kwa tumefanya tafiti za kutosha, sio kuwa tunaongea ongea na kuropoka, hapana. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kutufuatilia. Asanteni sana.